Oh, Idrisa, karibu.
Asante, asante.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Jisikie mko nyumbani.
Habari za hapa?
Pole na mgonjwa.
Pole na mgonjwa.
Mgonjwa.
Asante. Pole na mgonjwa.
Kaka.
Pole na mgonjwa.
Pole.
Pole na mgonjwa. Maisha poa. Pole shemeji.
Unajisikiaje sasa hivi? Pole kaka.
Pole sana jameni.
Asante.
Unaendeleaje sasa hivi?
Ah, utapona, utapona.
Taratibu, Mungu anasaidia.
Mungu atasaidia, utapona, lakini ngoja tuzidi kumwomba Mungu.
Na dua zenu. Karibuni sana ndugu wangu.
Na sasa hivi najisikia angalau.
Sasa hivi naweza hata ukainuka.
Naonekana alikuwa vibaya shemeji.
Inaweka.
Anza unachangia.
Tangu. Sikiza yako. Sikiza. Mdogo wangu.
Ehe.
Karibu sana.
Ah, asante. Ah, pole.
Asante. Sasa mdogo wangu, karibu sana.
Asante.
Au naona hapa ni majirani zangu ambao wamenisaidia moja mbili tatu katika hii hali yangu ya ugonjwa nakuwa naendelea nayo,
Sawa.
na ndugu zangu majirani, huyu ni mdogo wangu anaitwa Idrisa, na huyu shemeji yangu ambaye ni mke wa mdogo wangu Idrisa.
Oh, karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Ah, umefanana.
Asante.
Sana.
Karibu sana.
Habari za nyumbani?
Sana.
Asante.
Kweli umefanana. Umefanana.
Karibu sana mdogo wangu, ndio hali nilionayo sasa hivi.
Sijali, utapona kaka.
Utapona shemeji.
Dua zenu.
Ah, sasa bwana, sisi acha tuwaache.
Unaondoka tena?
Asante sana.
Sisi acha tuwaache mgonjwa.
Aise, na mimi pia hebu niondoke.
Ah, asante
Eh,
Baki
sana.
Safari njema huko
na
mzee.
mwendako sasa.
Haya, pamoja.
Mzee, ugue salama.
Mungu atasaidia.
Asanteni sana.
Acha sisi tutoke.
Aya, asante.
Asanteni jameni.
Haya.
Baadaye.
Asante sana.
Salimia nyumbani.
Sawa sawa.
Tunashukuru.
Mwanangu, naomba maji ya kunywa. Maji ya kunywa, naona hali inazidi.
Pole. Pole.
Mwanangu,
Jikaze baba.
kifua kinabana.
Pole.
Mwanangu, kifua kinabana zaidi.
Pole, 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 pole.
Hali imezidi. Sasa mwanangu, cha kufanya
Jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze.
kifua kinabana. Mwanangu, nenda kule, nenda, subiri kwanza.
Jikaze. Amka, amka.
Nenda kwenye begi lako chumbani pale. Kwenye begi langu, nenda kwa nyuma kuna kamkoba ka pinki hivi. Nenda ukalete. Wai mwanangu.
Miaka baba. Miaka. Umekuwaje?
Naona kama hali imezidi mwanangu. Sasa shika, shika kwanza. Fungua, fungua, fungua.
Nimeshafungua.
Kuna karatasi.
Nimeshafungua.
Mwanangu, unaona hizi karatasi? Hizi karatasi mwanangu ni urithi. Hizi karatasi ndo zinaonyesha umiliki wa mali hizi zote unaziona hapa. Kwa tabia ya baba mdogo wako alikuja juzi, navyoijua alitafanyia kuja kuniulisha mali ya baba yetu. Sasa naogopa naweza akaja akakufanyia fujo na wewe katika mali hizi ambazo nimeadhimia uzitumie mwanangu, zitakusaidia kwenye maisha yako. Mwanangu, nilikuficha muda mrefu, wewe ni mwanangu wa kukuzaa kabisa.
Eh?
Kwa hiyo naomba ukamwite Juma uje mniwaishe hospitali na hizi karatasi ukazifiche kwa Amina kule, ule binti ule mjukuu wangu ambaye anakuwepo sana hapa. Wai mwanangu, wai mwanangu, wai.
Kaka. Kaka nini? Wewe Chaisa. Chaisa. Kaka, tulia.
Jamani, msaada! Msaada, msaada wa jirani!
Kaka. Msaada.
Msaada jamani, msaada!
Msaada kaka.
Mzee.
Shaka tena.
Mzee.
Shakufa.
Babu.
Mpigie na mimi simu.
Mzee.
Mpigie
Babu.
Babu ameisha.
Babu. Babu ameenda. Babu ameenda. Mzee wa burudani.
Sina uongo. Hizi kazi unadhani kwamba ni ya baba yako? Niliwapa kazi nyote mkanitoroka. Sijui mnanitoroka ili iweje?
Kaka, mzee wako amekufa.
Unasemaje?
Nimemkutana barabarani amekufa.
Hata kama ni maji Baba
Una uhakika?
Ndio.
Juhudi zote ninaona zimefikia ukingoni. Hata kama ni maji Baba yamenifikia shingoni. Juhudi zote ninaona zimefikia ukingoni. Sikati ndani ya Baba.
Huyo ameshakuwa mzembe kazini. Vitabu vya ofisini anaviacha hapa. Kweli vitabu vya ofisini.
Mbinguni nikisema, Mungu Baba, nilikukosea nini? Umewaona wengine, utaniona na mimi. Umebariki wengine, utanibariki na mimi.
Mme wangu, jinsi wanavyozungumza kuhusu huyu Choisa, mimi nina wasiwasi na huyu.
Wasiwasi? Tena kweli. Umenikumbusha. Watu wanasema eti msibani alizimia. Na wanajamii walikuwa wanasema eti mtoto wa Kakanjilo. Sijui kama ni kweli tunafanyaje.
Mimi nina wazo.
Wazo gani?
Kwa nini tusimfanyie mpango akafunguka?
Tena kweli. Tena kweli.
Tufanye haraka mme wangu, maana chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Sawa, sijali mke wangu. Nitashughulikia. Sawa?
Sawa, elewa mme wangu. Mimi ngoja niwahi kidogo baadaye.
Naelekea wapi? Sawa.
Aisee. Siku hizi Ivani unapambana kabisa na kuona kabisa. Ish. Ni mwenyewe nimefurahi. Yaani hapa siku ya sikukuu. Hii ni dai tu 10,000 kabisa. Hayo, huyu ndo mtoto wangu. Yaani wewe ndo mtoto wangu, jembe langu hapa nakukubali. Hii. Yaani hapa 10,000 yako inabidi.
Ah, bado mwenyekiti.
Ah, karibu.
Aza siku nyingi.
Sawa.
Kwema kwema.
Uhakika. Ivan, toka mgeni hapa. Nenda na kitabu chako.
Ah, habari za siku nyingi mwenyekiti.
Ah, sawa sawa sawa.
Kwema kwema.
Uhakika.
Hey.
Tunaendelea vizuri, sijui za huko utokako.
Ah, kule nitokako salama tu.
Mnaendelea vizuri na Bwana Shehu.
Vizuri. Ah, yupo.
Na hapo sawa, hapo sawa.
Ah, sasa mwenyekiti, nilikuwa na jambo nataka unisaidie.
Ndio.
Tena hili ni jambo muhimu sana.
Sawa. Sawa, sawa.
Ah, so nakumbuka mzee Njilo kabla hajafa kuna kijana alikuwa anaishi naye?
Ah, unamuongelea Choisa?
Ndio.
Sawa, namkumbuka.
Ah, na nadhani mzee Njilo kipindi anakuja kukata roho alikuwa ameacha mali nyingi hapa kijijini. Na kitu ambacho nakizungumzia ni kuhusu urithi wa zile mali. Sasa nilitaka nishughulikie hiyo issue nipate ule urithi zile mali.
Sawa.
Na mimi kama ndugu yake inatakiwa mimi nirithi zile mali, na kulingana wanakijiji wanavyomsema yule kijana Choisa ni watu ambao walikuwa wanapatana na kaka sana tena sana. Kwa mimi nataka tufanye mpango unisaidie niweze kurithi zile mali.
Hiyo haina shida, hiyo haina shida. Ila fanya kitu hiki kimoja hapa.
Kitu gani? Pesa.
Ehe, mtonyo.
Usiwaze mwenyekiti. Usiwaze hilo.
Sawa, kama utakuwa tayari hapo sasa michongo inafanyika.
Wewe sema tu mipango nataka kiasi gani?
Itakuwa tu 500,000.
Ah, 500,000?
500,000.
Ah, 500,000 mbali mwenyekiti jamani.
Wewe ni mtu wangu wa karibu. Fanyia hata 200,000.
Hapana, kazi ni ngumu na ni ngumu kweli kweli. 200,000 ni ndogo kwa hii kazi. Tufanye tatu.
300,000. Sawa. Msiwaze. Tufanye hiyo kazi. Nisaidie hilo jambo.
Sasa na kuna rafiki yangu waga tunashauriaga mambo mengi sana.
Soromoni akufe, Soromoni akalia koko na maurigaye.
Ah, tena kweli huyo hapo.
Mwenyekiti. Mwenyekiti yoriwo. Choka mwenyekiti nononchai. Ebichori byona kulina biriyo biribwa bukwe wori ostamire uko ku mwenyekiti ebikibi. Ah, mwene no
Nahitaji kupulizia da.
Mwarara mtachoka. Warara mwote mwenyekiti.
Si huyu ni Mshwahili.
Ah, ni Mshwahili. Aba nibo babuko baba kabajangu bali abashwahili. Mwenyekiti niambie.
Ah,
habari za
safi.
Warara
Warara
sawa. Mimi mwenyekiti niko mshamba. Nimesema nipite kidogo nikujulie hali.
Na sisi tu tena umekuja muda mwafaka.
Sawa.
Maki kuna jambo tulikuwa tunalizungumzia hapa. Sasa huu gemu
Obwo ni bwo bunywani obwo.
Sogea sasa.
Kuna kadiri gani? Kuna nini mwenyekiti, mbona hutaki kuzungumza?
Sikia. Ni hivi. Bila shaka unafahamu kuwa Mzee Njiro alikuwa na mali
Akaina kwa maera, akaina.
Sasa ni hivi, ni kwamba huyu jamaa,
huyu kijana
anahitaji kurithi zile mali za Mzee Njiro. Kwa hiyo sasa hapo, kama wewe rafiki yangu, sijui utanishaurije ili tuone yule kijana tunamtimuaje yule kijana Choisa.
Sasa sawa, Choisa.
Ili huyo apate nafasi ya kufanya ya kurithi zile mali. Sasa sijui unatushaurije kama rafiki yangu.
Mwenyekiti, hapo kinachotakiwa ni hela. Kama ana hela kila kitu kinakuwa sawa.